Katika juhudi za kukabiliana na madhara ya mbolea zenye kemikali kwa afya ya binadamu na mazingira, kiwanda cha Plant Biodefender imekuja na suluhisho kwa wakulima kwa kuzalisha bidhaa za kilimo kwa ajili ya kudhibiti wadudu waharibifu wa mazao pamoja na mbolea asili ya kuboresha uzalishaji wa mazao mbalimbali. Akizungumza mkoani Kilimanjaro, mkurugenzi wa kiwanda hicho Profesa Dr. Neva Zekea amesema kilimo ni uti wa mgongo wa Tanzania na kwamba asilimia kubwa ya Watanzania wameajiriwa na kujiajiri katika sekta ya kilimo, hivyo wamekuja na uvumbuzi wa bidhaa hizo za asili ili kusaidia wakulima kupata mbolea inayotokana na malighafi zinazopatikana hapa nchini.
Kwa nini tunafanya hivi? Kilimo ndio uti wa mgongo wa uchumi wa Tanzania. Asilimia kubwa ya Watanzania wameajiriwa katika sekta ya kilimo, iwe wanaolima shambani, lakini katika mnyororo wa thamani wa biashara, kuanzia kwa mkulima mpaka viwandani. Kilimo ndo kimechukua sehemu kubwa. Katika matumizi ya viuatilifu vya kemikali vinatumika sana, ambavyo vina athari kwa watumiaji, lakini vina athari pia kwa mazingira. Haviwezi kuendelea kutumika kwa miaka mingi. Vizazi vijavyo vitakosa ardhi, vitakosa vitu vizuri kutokana na matumizi ya muda mrefu ya kemikali. Hivyo niliamua kuja na uvumbuzi wa bidhaa za asili ili kuweza kuboresha kilimo, lakini pia kuboresha afya za wakulima, hasa wakulima wadogo wadogo, na pia kuboresha afya ya walaji. Sisi sote ni walaji, hata kama haulimi unatumia mazao kwa ajili ya chakula au kwa ajili ya mambo mbalimbali.
Sambamba na hayo, amesema yeye kama mwanamke aliyethubutu kuwekeza katika sekta ya viwanda, amewataka wanawake wengine kujikubali na kutokubali kukatishwa tamaa.
Wanawake wa Kitanzania ninawasihi sana, na wengi ni wapambanaji. Wengi hawajafika mbali ni kukatishwa tamaa. Nikiri kwamba kati ya maeneo au nchi wakatishaji tamaa ni wengi kuliko wakukutia moyo ni nchi yetu ya Tanzania. Wanaokutia moyo kiukweli ni wachache, hasa sisi wanawake. Watu wengi watakwambia hautaweza, hautatoboa, biashara ngumu kama hizo watakwambia zinafaa wanaume, utaweza kupambana na fulani? Hii biashara anafanya mtu fulani, watamtaja ambaye ni mwanaume, ambaye ni giant, ana mtaji mkubwa, hautaweza kufikia. Kwa hiyo ukatishwaji tamaa mwingi sana, na mwingi unaanzia kwa wanaume, alafu wanawake na sisi tuna support. Lakini niwatie moyo kwamba ukiwa na nia, ukiwa na lengo, hakuna kinachoshindikana, hakuna biashara iliyo ngumu. Na niwaambie wanawake wenzangu kwamba hakuna mtu ana uwezo mkubwa kama mwanamke. Mwanamke anaweza kafanya mambo sita kwa wakati mmoja na yote akayamudu. Anaweza kawa wakati wanamnyonyesha mtoto, wakati wanawaza biashara, wakati wanachambua mboga, wakati wanafanya vingine. Lakini mwanaume hawezi kumudu mambo mawili matatu kwa wakati mmoja.
Katika hatua nyingine, wakulima na wanafunzi wamekuwa wakifika kiwandani hapo kupata elimu ya jinsi kiwanda hicho kinavyozalisha bidhaa hizo, ambapo baadhi ya wanafunzi wanaosoma katika shule ya sekondari ya Kibosho Umbwe wamesema watatumia elimu waliopata kuwaelimisha wakulima kuhusu madhara ya mbolea zenye kemikali na umuhimu wa kutumia mbolea za asili.
Kutokana na hilo, kwa elimu ambayo tumeipata hapa, itatusaidia sisi wanafunzi ambao tunamaliza soon tutaenda mtaani. Itatusaidia kujiajiri wenyewe kwa kutumia dawa ambazo tumezisoma hapa. Tutajiingiza katika kilimo ambacho kitatusaidia katika maisha yetu, na pia hata tutapata uwezekano wa kukuza uchumi wa taifa.
Nilipokuja hapa katika kiwanda hiki nimejifunza mambo mengi, lakini pia nimeona uwezo wa wanawake kuthubutu katika uwekezaji kama tunavyomwona CEO mwenyewe ambaye amethubutu, na licha ya changamoto ambazo alikuwa anapitia, lakini yote kwa yote ameweza kufanya vizuri na hatimaye kiwanda chake kinakuwa na watu, mwitikio wa jamii umekuwa ni mkubwa sana.
Elimu tuliochukua hapa kuhusu kutunza mimea na mazingira yetu kwa njia sahihi. Kikubwa nilichojifunza hapa jinsi ya kutunza mazao yetu na kutumia dawa sahihi. Mfano kwa kuna dawa mfano Vuruga Biocide. Hii ni dawa ambayo inasaidia kuua wadudu wasio sahihi na kwenye mimea.
Na dawa nyingine mbalimbali za kibinadamu.
Tangu kuanzishwa kwa kiwanda hicho mwaka 2020, kimeweza kutoa ajira 18 za kudumu, ajira 30 za muda mfupi na vibarua zaidi ya 300, huku uzalishaji wake kwa siku ukiwa ni lita 5,000.